Look here.
Yesu, Lazaro anakufa, Yesu hayuko.
Jesus, Lazarus died, and Jesus is not there.
Na anasema hivi, sina mashaka kwa kufa kwake.
And he's saying this, I have no doubt with his death.
Ninafurahi kwa sababu sikuweko wakati Lazaro anakufa, lakini nafurahi kwamba sikuweko.
I am happy because I was not there while Lazarus was dying. But I'm happy that I was not there.
Na twende sasa tukamwamshe.
And now let's go and awake him.
Wanafunzi wakasema, Rabi, kama amelala ataamka.
And disciples said, Teacher, if he is in asleep, he will awake.
Akasema amekufa, twende tukamwamshe.
I'm saying he's dead. Let us go and awake him.
Kule nyumbani kwa Lazaro kuna msiba unaendelea.
In the house of Lazarus, there is a funeral that was going on.
Kuna msiba unaendelea.
There was a funeral.
Watu wanalia.
People were crying.
Lazaro amekufa.
Lazarus was dead.
Lazaro amezikwa.
Lazarus was buried.
Biblia inasema Yesu Kristo akawa anakuja.
And the Bible says, Jesus Christ, and he was going.
Hana haraka.
He's not even in rush.
Unajua ukiwa kila kitu
You know, when you are everything, wherever you are, if you are everything, I want to tell you, you don't have rush.
popote ulipo, kama wewe ni kila kitu, nataka nikwambie huna haraka. Huna pressure.
You don't have a pressure.
Pressure ina watu ambao vitu ni vitu kwao.
Pressure, it has people that things are things to them.
Yes.
Nataka nikufundishe, uwe popote ulipo, kila kitu kitakuwa na wewe.
I want to teach you that wherever you be, everything will be with you.
Mafanikio yatakuwa na wewe.
Prosperity will be with you.
Yesu hakuja kutuletea maswali.
Jesus did not come to bring us questions.
Yesu alikuja kutufanya kuwa kila kitu popote tulipo.
Jesus came to make us to be everything wherever we are.
Utafuteni kwanza ufalme wake na haya yote yatazidi.
Seek ye first his kingdom, and the rest they will be added unto you.
Mtazidishiwa.
They will be added unto you.
Yatakuwepo mlipo.
They will be where you are.
Ndio.
Umepata hapo Lazaro?
Yes.
Soma
Ndio. Yohana ile sura ya
Yohana 11.
John 11.
Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa 5.
Soma. Ndio.
John 11 from verse 5.
Anasema, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?
Kwambia Rabi. Tena unarudi huko.
Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Sema
Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu.
hajikwai. Ndio, endelea.
Basi akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
Aha.
Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Amelala. Naenda, yani anaongea jambo zito
He was speaking a heavy thing
kirahisi.
Ndio.
in a very simple way.
Nataka nikufundishe mambo mazito utayajibu kirahisi.
I want to teach you a heavy things. You'll answer them simply.
Amen.
Utayaongea kirahisi.
You speak them simply.
Amen.
Ubilionea kwako utauongea kirahisi rahisi tu.
For you to be a billionaire, you
Yes.
Amen.
just speak simply.
Haleluya.
Amina.
Hallelujah.
Ndio maana ukienda nje wanavyoiongelea HIV na ukija hapa tunavyoiongelea HIV
That's why when you go outside, the way they speak about HIV, and when you come here, the way we speak about HIV, they are two different things.
ni vitu viwili tofauti.
Amina.
Tofauti kabisa.
Two different things.
Wameipa uzito.
They give it weight.
Hapa tumeiondoa uzito.
And here we have removed that weight.
Na nielewa tunasema nje wameipa, ukija hapa tumeiondoa uzito.
Do you understand what I'm saying? Outside they've given it a weight. But when you come here, we have erased that weight.
Nje wameivika suti,
Outside they've given it a suit.
hapa tumeivua suti.
And here we have taken out that suit.
Nje wameivika magwanda HIV, hapa tumeivua magwanda, iko uchi.
Amina. Outside, the HIV has uniform, but here
Ndio.
Right now is our time to